Maũndũ mothe nĩ megwĩka ũrĩa. Pole. Pole. Andũ nĩ menda gũkorwo.
Masaibu yalimkumba Kamangu jana mwendo wa dhuhuri baada ya kuugua kwa ghafla na kukimbizwa hospitalini na mkewe.
Kitu anatapika, nikaona ni damu tupu anatapika. Sasa mimi nikaonelea wacha twende hospitali. Nikamwambia baba Steve twende hospitali. Akaniambia hata mimi mama Steve nipeleke. Mimi nikampeleka hospitali.
Lakini ghafla bin vu Beatrice alikatizwa na ndugu ya marehemu Kamangu David Gachie aliyemshutumu Beatrice kwa kifo cha mumewe. Na kumbidi mtoto wa Kamangu Steven Ndimo aliye na umri wa miaka 15 kuingilia kati na kumlinda mamake. Madai yaliyopo kutoka kwa majirani ni kuwa ugomvi umekuwepo kwa muda baina ya Kamangu na mkewe Beatrice, madai yanayothibitishwa na chifu wa eneo hilo aliyesema amewahi kuwapatanisha wawili hao ambao wamekaa pamoja kwa takriban miaka 15.
There was a very, very big difference between them. Because some times ago, Kamangu was brewing some traditional beer and the wife was very much against that.
Hata hivyo, wengine wanasingizia vileo kuwa ndio sababu ya kifo hicho, japo hospitali ya Kenyatta ilikataa kutoa ripoti rasmi kwa wanahabari. Itakumbukwa kuwa James Kamangu ama Jimmy kama alivyojulikana na marafiki na jamaa zake aligonga vichwa vya habari humu nchini alipojitokeza akidai Askofu Margret Wanjiru ni mkewe halisi. Jimmy Kamangu alipata umaarufu wake katika eneo hili la Gachie mwaka jana baada ya kujitokeza na madai kwamba yeye ndiye mume halisi wa Askofu Margret Wanjiru. Lakini kufikia sasa haijulikani wazi ni nini kimesababisha kifo chake, ila huenda kuna utata baina ya majamaa zake. Carol Nderi, KTN Leo, Gachie.